Baada ya klabu ya Simba kuposti video ya utambulisho ya mchezaji Sowah na kuonekana akichana mfano wa picha sawa na rais wa Yanga, Injinia Hersi Said, haya hapa ni baadhi ya mambo ambayo yameonekana kama utovu na chuki kati ya Simba kwenda kwa Yanga. Moja, haki ya faragha na heshima ya mtu. Kisheria, kila mtu ana haki ya faragha na heshima ya utu wake. Kuchana picha ya mtu hasa mbele za watu au kwa nia ya kudhalilisha kunaweza kuchukuliwa kama kitendo cha kudhalilisha, matusi au chuki binafsi ambacho ni kinyume na sheria. Mbili, kama picha ni mali ya mtu mwingine. Kama picha hiyo ilichukuliwa ni mali ya mtu huyo, basi kuichana ni uharibifu wa mali ya mtu mwingine, ambayo ni kosa chini ya sheria ya jinai, kwa mfano malicious damage to property. Tatu, kama ni sehemu ya manyanyaso, emotional abuse. Ikiwa kuchana picha ni sehemu ya vitendo vya manyanyaso ya kihisia kama kwa mpenzi, mke, mume, mtoto au familia, inaweza kutafsiriwa kama unyanyasaji wa kijinsia kifamilia na likaripotiwa. Nne, kama kuna nia ya kutishia au kuharibu jina. Kuchana picha kwa nia ya vitisho, udhalilishaji au kuchafua jina la mtu linaweza kufikishwa mahakamani chini ya sheria za uchochezi, matusi au uzushi, defamation. Kwa ufupi ni kuwa kilichofanyika ni ushamba wa kukosa creativity na kutumia picha ya rais wa klabu nyingine kama kichekesho au maigizo.